Kuna watu walikuwa wanapiga siasa wakishikilia kwa Mheshimiwa Minister Anne Waiguru wakisema, oh, sijui amefanya nini. Haya, sasa hiyo imeisha. Waiguru ameresign. Sasa tunataka tuone watajishikilia kwa kitu gani, tunataka tuone watapika siasa gani, na tunashukuru Mheshimiwa Rais kwa kumrelieve Waiguru na hata Waiguru mwenyewe pia kuamua kuondoka. Sasa amepeana hiyo space, tuone wale wakadili, wale walikuwa wanapika siasa ya uongo na ukweli, sasa watapika siasa gani?
Wakenya kwa kijumla ni kwamba sasa tuna katiba mpya, na hiyo katiba ina msimamo tofauti ama vipengele tofauti kulingana na zile zilikuwako hapo awali. Kwa hivyo hii ni funzo kwa Wakenya wote na ni funzo kwa wale ambao wanapewa nafasi ya kuhudumia Wakenya katika nyadhifa mbalimbali, kwamba watu wanataka utekeleze kazi yako kwa njia ya kiheshima na kufata sheria bila neno la ufisadi kupatikana katika wizara yako.
Sasa nimeona Mama Waiguru amesema amechoka, afya yake imedhurika, kwa hivyo ameambiwa na daktari ajiondoe na achukue mamlaka ile ambayo sina uzito zaidi. Sasa hiyo itakuwa sasa ni kazi ya Uhuru Kenyatta kuamua ni kazi gani ile ambaye ni nyepesi ambaye anaweza kupatia Waiguru. Kama kuna kazi nyepesi katika jikoni, hiyo ni uamuzi wake, sio wetu. Hiyo inaonyesha kwamba hiyo wizara imeoza, na kwa hivyo inataka ifanyiwe sio tu marekebisho, lakini inataka yafagiliwe kabisa hiyo wizara. Kwa hivyo mimi nataka kutoa shukrani kwa Madam Anne Waiguru kukubali kujiondoa ili uchunguzi yaweze kufanyika vizuri, ijulikane ni nani na nani ambaye alikuwa anahusika.